Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lizawji haqqan ala zawjatihi wa lizawjati haqqan ala zawjiha. Wa qala fi kitabihi alaziz, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko kwenye mwendelezo wa darasa letu la fiqhi, na bado watukufu Islam tuko kwenye babu nikahi, kwenye maudhui ya hukuku zaujaini, haki za wanandoa wawili, na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni juu ya mfululizo wa kuzitaja haki za wajibu za mwanamke kufanyiwa na mumewe, ima kwa lugha nyingine haki zilizo za wajibu kwa mume kumfanyia mke wake. Na baada ya kutokana darasa namba 15, leo hii insha Allah tutaondokea kwenye darasa namba 16, na tukiwa na haya yafuatayo kwenye haki ya 11 ya mwanamke kufanyiwa na mumewe. Na tunasema kwamba mudaabatuha wa mulaabatuha, haki ya mume kumfanyia mke wake mojawapo ni mudaabatuha wa mulaabatuha, ni kumfanyia maskhara na kumchezea. Linalotakikana kama wewe ni mume kwa mke wako, basi yawepo maskhara ya wastani yaliyokuwa ni ya kweli pia, lakini pamoja na kumchezea, yani kufanya mchezo naye wa maskhara, ili kuvuta hisia zaidi na upendo kwa yule mke, kwamba haitakikani mtu kukaa na mkewe ikawa kama labda yule mke anamlinda mume au mume anamlinda mke wake, kwamba kama kwamba yule mwanamume yuko lindoni, bali anatakikana awe na kitu kinachoitwa maskhara, mchezo mchezo, na kumfanyia mchezo, yani kumchezea yule mke wake ili kujenga mahusiano zaidi. Na tunasema hayo kupitia haki hiyo ya 11 ya mke kufanyiwa na mumewe, kwamba mahali pake mume amfanyie maskhara mke wake pamoja na kumfanyia mchezo utakaoleta furaha zaidi kwenye maisha ya ndoa. Na tunasema tazawaja Jabir ibn Abdullah imra'atan, alioa Jabir ibn Abdullah mwanamke mmoja thayiba aliyekuwa ni mjane. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia Jabiri, rehma na amani shike juu yake, fahalla jariyatan, usingelioa mwanamke bikra wewe, tulaibuha, ukamchezea huyo, watulaibuka, na yeye akakuchezea, watulahikuha, na ukamchekesha huyo, watulahikuka, na yeye akakuchekesha. Lakini unakwenda kutafuta mwanamke mjane, mchezo wake wote kaumaliza kwa mumewe, ima waumewe wale wa mwanzo. Sasa Mtume anamwambia Jabiri, fahalla jariyatan, usingelitafuta mwanamke bikra ukaoa, tulaibuha, we mwenyewe ukamfanyia mchezo, watulaibuka, na yeye akakufanyia mchezo akakuchezea, watulahikuha, na ukamchekesha huyo, watulahikuka, na yeye akakuchekesha. Kwa nini Jabiri umekwenda kuoa mwanamke Mjane ambaye hana mchezo tena, hana maskhara tena. Mambo yote hayo kayamaliza kwa mumewe wa kwanza. Hapa tunapata dalili kwamba mchezo katika ndoa baina ya mume na mke ni jambo muhimu, na hili kwanza yule mume mwenyewe amfanyie mke wake acheze naye. Hatukusudii kucheza naye kwamba kucheza ngoma, kumfanyia mchezo wa kuchangamsha ndoa yao na maskhara yaliyo mazuri, yasiyokera wala yasiyo ya uongo. Lakini vile vile ni yule mume kumchekesha mumewe, nini yule mume kumchekesha mke wake, yani kumfanyia mambo yatakayomfanya mke wake achekecheke hivi kwa furaha. Lakini na yule mke kumfanyia jambo ambalo mumewe atacheka. Haya ndo maisha ya ndoa yatakiwayo, ambayo haya mara nyingi hupatikana pale ambapo mume kaoa mwanamke bikra, kwa sababu hajapatapo mchezo wake wa ndani ya ndoa na maskhara yake ya ndani ya ndoa na uchekeshaji wake kwa mume, hajapatapo kumfanyia mume mwingine, wewe utakuwa ni wa kwanza kwake na yeye atakuwa ni wa kwanza kwako. Na hatusemi hivi kwamba labda wajane wasiolewe. Hapa kwanza tunataja kitu mchezo, maskhara ya ndani ya ndoa yako kwa mwanamke mwari, yani bikra. Kwa mwanamke mjane vitu hivi vinakosekana, lakini vinapatikana vingine vizuri zaidi kuliko hivi. Jaribu uone. Sasa wasabaka nabiyu Aisha radhiyallahu anha, ameshindana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama Aisha katika kwenda mbio, na mara ya kwanza fasabakatuhu, Aisha akamshinda Mtume. Wasabakaha thaniyata, na akamshinda Mtume huyo Aisha, kwa maana Mtume kamshinda Aisha athaniyata kwa mara ya pili. Wasabakaha, na akashindana naye Mtume huyo Aisha thaniyata kwa mara ya pili, kasabakaha, na Mtume akamshinda Aisha. Fakala laha, Mtume akamwambia Aisha, hadhihi bitilka, hili ndo kwa lile, kwa maana hadhihi bitilka sabaka, huu ushindi wa leo ni kwa ushindi ule wako wa mwanzo. Kwa hiyo leo nimechukua nafasi yangu. Haya ndo maisha ya ndoa. Wakana yurakhimu ismaha, na alikuwa Mtume akilifanyia maskhara jina la Aisha kwa kama ni sehemu ya kumlea na kumpa moyo. Fayakulu, na alikuwa akisema katika maskhara yake Mtume kumfanyia mama Aisha, alikuwa akisema ya Aishu, ya Aishu, ewe mwenye kuishi. Maskhara lakini ya kweli, kwa sababu mama Aisha ameishi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka akafikiria miaka 50 63 kwa baadhi ya riwaya 65, na Mtume anakufa mama Aisha na miaka 18. Kwa hiyo alikuwa anamfanyia maskhara, lakini maskhara ya Mtume yalikuwa ni ya kweli, na ndiyo hata sisi kukawa kuna zawadi kubwa kwa mtu ambaye maneno yake yatakuwa ni ya kweli hata kama ni ya maskhara, kwamba kwenda kupata pepo siku ya Kiyama. Lakini si hivyo tu, wakana yadau famahu mawdhi'a famiha min arqi lahmi wa min qadahi ashurbi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiweka mdomo wake, pengine kama wanakula nyama hivi kwenye mfupa, basi Mtume alikuwa pale alipokula mama Aisha, na yeye Mtume anaweka mdomo wake pale pale. Lakini wa min qadahi shurbi, na kwenye kopo la kunywa maji, mama Aisha akinywa maji na Mtume anakunywa maji, na anakunywa kwa usawa ule ule aliokunywa mama Aisha. Kadhalika na mama Aisha naye alikuwa ni hivyo hivyo, wanatumia gilasi moja Pale ambapo Mtume kaweka mdomo wake, Mama Aisha anajaribu kulenga shabaha na yeye kunywa maji kwa kuweka mdomo wake pale pale. Kwa hiyo si vibaya kwamba mume na mke wakanywa chai kwa kikombe kimoja, kadhalika wakanywa maji kwa gilasi moja. Huo ni upendo mzuri zaidi. Kwa ambaye hana ufahamu ataona haiwezekani. Hapana, kama upendo hasa ni huo, kunywa maji na mke wako kwa chombo kimoja na kunywa chai kwa chombo kimoja. Anapoweka mdomo mke, na we unaweka mdomo kama ni mume, na mume anapoweka mdomo wakati wa kunywa maji, basi na mke anaweka mdomo wake sehemu ile ile wakati wa kunywa yale maji na mfano wa maji. Kinyume cha hivyo, upendo hasa utakuwa umepungua. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunaona kwamba miongoni mwa haki za mke kufanyiwa na mumewe, yule mume amfanyie mchezo mke wake uliokuwa ni mzuri wa kuvuta mapenzi ya ndani kabisa, na kumfanyia maskhara yaliyokuwa ni ya kweli, lakini pia yanayopendeza. Na tayari tumeona kwamba kitu mwanamme kumfanyia mchezo na maskhara mke wake ni jambo muhimu kiasi ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hilo kaliona kwa Mama Aisha, kwa vile kamuoa bikra, na pia akamwambia sahaba wake Jabiri kwamba ilikuwa muwafaka afanye hivyo, lakini Jabiri akajitetea. Jabir alijitetea kwenye swali hili na akasema, Rasulullah, mzee wangu amekufa na ameniachia watoto wanaozidi watoto 6 na wote wa kike. Kwa hiyo nimeonelea mimi kuoa mwanamke bikra itakuwa nimewaletea mtoto mdogo walio umri mmoja, kwa hiyo malezi yatakuwa hayapo wala heshima. Kwa hiyo ndipo nilipoonelea nioe mjane. Mtume akamwambia, kwa hapo barabara, una akili kweli kweli na umepatia. Kwa hiyo pamoja na kuwa mjane hana mchezo kiasi hicho na hata maskhara yake ni madogo kwa mume wa pili, lakini kuna faida nyingine nyingi, inshallah tutakuja kuzieleza siku nyingine. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na haki ya 12 ya mke kufanyiwa na mumewe, au kwa lugha nyingine mume kumfanyia mke wake. Haki ya 12 juu ya mume kumfanyia mke wake ni taalimuha wa irshaduha, ni kumwelimisha na kumpa mwongozo. Kwamba ni haki ya mume juu ya mke wake amwelimishe, kwa maana amfundishe mambo ya dini, asimweke nyumbani kama ni mtumishi tu asiyekuwa na haki yoyote, bali ampe taaluma, amwendeleze taaluma yake, asije akadhania labda kumwendeleza taaluma ni kumnunulia mitihani tu ili afike chuo kikuu. Hapana, hiyo ni ziada ya dunia, si haramu kufanya hivyo, lakini itakuwa ni kosa pale ambapo mtu kamuoa mke wake na hamuendelezi dini yake. Ikienda sana, baada ya kumuoa kaja kamfilisi dini yake. Na hili ndilo ambalo hufanya wanaume wengi wakisha kuwaoa wanawake wanawatelekeza, hawawaendelezi kwenye dini yao. Kama alikuwa kahifadhi madrasa, basi anasahau kila kitu, wala hamkuzi taaluma yake. Kadhalika kama kajua angalau tahara yake, ndo anabakia hapo na mwisho kuisahau kabisa, na hili litakuwa ni baya na ni uadui siku ya Kiyama. Bali linalotakikana kwa mume juu ya mke wake ni kumwelimisha aikuze dini yake, ende kumsomesha, amsomeshe nyumbani au amtafute mwalimu aje nyumbani kumsomeshea mke wake, tena amlipe, au ampeleke mke wake kwa mwalimu ambaye anahisi ni mwaminifu na ataweza kumsaidia ulezi wake ule. Lakini si hivyo tu, wa irshaduha, na kumwongoza kwamba mwanamme nyumbani ni mchunga, mwanamme nyumbani ni mchunga. Kwa hiyo hapana budi amchunge mke wake, Sio kwamba amwachilie tu afanye alitakalo, hajui kuswali, hajui kusoma, hajui kuvaa, yote kayapoteza. Itakuwa wewe mume ni adui wa mwanamke huyo, umekuja kumuondoshea dini yake kabisa, kama sikumkafirisha baadaye. Kwa hiyo yajibu ala zauji, inalazim juu ya mume taalimu zaujatihi, kumfundisha mke wake fi umuri diniha, mambo ya dini yake. Yajibu ala zauji, inalazim juu ya mume taalimu zaujatihi, kumwelimisha mke wake fi umuri diniha, mambo ya dini yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, limalik bin al-Huwairithi radhiyallahu anhu, kumwambia Malik bin al-Huwairithi amuiradhi Mwenyezi Mungu, walishababi, na kwa vijana, alladhina, ambao kanu mahu, walikuwa pamoja naye. Alimwambia Mtume Maliki bin al-Huwairithi pamoja na vijana aliokuwa nao pale Madina, baada ya kuwa vijana hawa wametoka kwenda kupiga kambi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama karibuni siku 20 hivi. Sasa Mtume baadaye akawauliza kulingana na walivyoondoka na majukumu waliokuwa nayo, na huku akiwahurumia, na baadaye akawaambia, sasa vijana wangu, irji'u ila ahlikum, sasa rejeeni kwa ahli zenu nyumbani huko, fa aqimu fihim, mukawasimamie hao, waallimuhum, na muelimishe hao. Nyinyi ndio mshapata lolote hapa tokea mlipokuja kama siku 20. Wamuruhum, na muamrishe mema hao. Na katika hao alioambiwa Malik bin al-Huwairithi na kundi lake kwamba waende kuwaelimisha na kuwasimamia na kuamrisha mema, wazaujatu min ahli rajuli, na mke ni katika ahli wa mume. Kwa hiyo watukufu wa Islam, miongoni mwa haki ya mke kufanyiwa na mumewe, ima kwa lugha nyingine, miongoni mwa haki ya mume kumfanyia mke wake ni kumwelimisha. Na wanaume wengi tumekuwa ni maadui wa dini za wake zetu, kwamba hatuwaelimishi, tumekuja kuwafilisi, kuwafuja na kuwashusha chini daraja mbele ya Mola wao, bali tumewapa majukumu ya mapishi, ya malezi, uzazi usioisha, lakini hatuwaweki kitako kuwasomesha, wala hatuwahimizi hilo swali la kusoma, wala hatuwapeleki popote kusoma. Ikienda mno tumewekea TV na mambo mengine ya nasa waweze kuangalia na kufuta kila kheri iliyo ndani ya kifua chake. Sasa huu ni uadui mkubwa huu, na utasababisha adhabu siku ya Kiyama. Lakini tunakumbushana kupitia somo letu la fiqhi, kupitia haki hii ya mume kumfanyia mke wake kwa upande wa kumwelimisha na kumwongoza, asimwachilie tu akawa anafanya sivyo. Yeye ni mchunga na akumbuke iko siku ataulizwa juu ya uchunga wake huo. Haki ya 13 watukufu wa Islam, haki ya 14 watukufu wa Islam, ambayo ni ya wajibu juu ya mume kumfanyia mke wake, hamluha ala taati, ni kumchukua huyo juu ya taa, kwamba ajitahidi kumwelekeza mke wake kwenye mambo ya kumtii Mungu, wasarfuha anil maasiya, na kumwondosha kwenye maasi. Amchukue kwa maana ampeleke kwenye mambo ya kumtii Mungu na amuondoshe kwenye mambo ya maasi. Asiwe yeye mume ndiyo sababu ya mke wake kuacha kumtii Mungu, wala asiwe yeye mume kwa yule mke wake kuwa ndiyo sababu ya kumfanya awe ni asi, bali yeye amwelekeze kwenye masuali mazima ya kumtii Mungu na amuondoshe kwenye masuali mazima ya maasi, asimwachilie kumwasi Mungu kwa sababu yeye ni mchunga, na hasa tukizingatia suali zima la swala, ambapo Mungu anasema wa amur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako wa nyumbani kuswali. Wewe kama ni mume, wewe kama ni mume, ni lazima, na lazima hii inatoka kwa Mola wako kuanzia siku uliyomuoa mke wako. Ni lazima, tena ni lazima Kwamba umwamrishe mke wako juu ya swali zima la kuswali, na wewe mwenyewe ukiwa ni mfano bora, na kama hajui umtafutie mtu umlipe aje nyumbani kwako amsomeshe mke wako, ima umpeleke darasani, umlipe mwalimu akusaidie majukumu yako. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako wa nyumbani, yani mke ndiye mmoja katika ahali, kuswali. Sasa wajibu wa mume kwa mke wake mmojawapo ni kumwamrisha swali zima la kuswali. Kama hajui unamfundisha, au wewe ndio unakuwa imamu hasa kwa baadhi ya siku. Wakala subhanahu wa ta'ala, na vile vile amesema Mwenyezi Mungu utakatifu ni wake na kutukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini nyi, ku anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu, nara, kutokana na moto mkali. Utamkingaje mke kutokana na moto mkali? Utamkinga kwa sababu ya kumwelekeza kwenye mambo ya kumtii Mungu na kumwondosha kwenye mambo ya maasi. Kadhalika hayo yote yafahamike, hayawezekani isipokuwa kwanza taaluma liwe ndilo suali la kipaumbele kwa yule mume dhidi ya mke wake yule, na huku anamuongoza hili Mungu analitaka, hili halitaki, na yeye mume akiwa ni mfano bora juu ya hayo anayomuongoza mke wake. Lakini kama itakuwa mwanamume huyu kajua kuoa tu na kumzalisha mke wake, hana jingine analolifahamu kwamba ni la wajibu, basi huo ni moto ambao unawaka kabisa ndani ya nyumba yao kabla hawajaondoka duniani. Wote wawili, mume na mke, watakwenda motoni, kwa sababu kila mmoja itakuwa kaacha wajibu ambao hauna msamaha siku ya Kiyama isipokuwa ni motoni. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba mimi sikusoma, labda toba yangu ni nikae niseme astaghfirullah. Hakuna kitu hicho. Toba ya kutokusoma, uchukue kitabu uende kusoma, uulize. Lakini huwezi ukasema kwamba tunatubia hivi sasa kwa utasbihi au kuleta adhkari subhanallah subhanallah. Wajibu wa kusoma utakuwa umebakia pale pale, wala hutosamehewa, kwa sababu ndo wewe ulikuwa ukileta astaghfirullah. Tunasema tauba, yani toba ya kuto kusoma, toba ya uasi wa kuto kusoma ni wewe kwenda kwa mwalimu ukapiga magoti na ukaweza kusoma. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea kwenye darasa letu hili juu ya haki za wanandoa wawili, darasa namba 16, tunaiona kwamba haki nyingine ya mume kumfanyia mke wake ni husnu dhanni biha wala yatakhawanuha, ni yule mume kuwa na dhana njema kwa mke wake, wala asiwe na tabia ya kumfanyia khiana. Husnu dhanni biha, kuwa na dhana njema yule mume kwa mke wake, wala yatakhawanuha, wala asifanye jambo kwa lengo la kumfanyia khiana. Ni kama vipi? Tunasema fala yambaghi lizauji, haitakikani kabisa kwa mume an yusia dhanna bizaujatihi, kuwa na dhana mbaya juu ya mke wake, wala an yatakhawanaha, wala kumfanyia khiana, pengine kuingia nyumbani usiku kimya kimya, akawa anamtegatega hivi, huwa anafanya nini? Labda iwe tayari imejitokeza shaka, lakini pasina shaka usifikie wivu kuwa mwanamume anamdhania mke wake, akichelewa kidogo basi kaja juu, akiingia ndani kidogo basi lazima amcheki, afanye checking. Isifikie hivyo. Kama ulikuwa unamshakia toka mwanzo ni mzinifu, basi ulikuwa usiposhe tu. Kwa nini kwenda kutafuta maradhi ya moyo kuoa mwanamke ambaye ni mzinifu? Akichelewa kidogo tu roho tayari iko juu juu, pressure imepanda.
Oa mwanamke ambaye hujapatapo kusikia taarifa mbaya, ili ujiondoshee na maradhi yanayoweza kuepukika. Sasa miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kwa mwanamume kumfanyia mke wake ni kumdhania dhania vibaya kila wakati, wakati hapana njia inayopelekea hivyo, wala kufanya mambo ya kumfanyia khiana khiana, pengine kumtegatega kwenye simu, kumpigia simu akabadilisha sauti, au akampa mtu akamtuma, hebu mwambie hivi na hivi. Hili halitakikani. Kama ulikuwa una wasiwasi naye, basi ulikuwa usimuoe toka mapema. La pale ambapo jambo hili lipo sasa, hiyo ni dharura. Fahadha ma naha anhu, haya ni katika yale mambo ambayo Mtume ameyakataza. Mwanamume kumdhania vibaya mke wake kila wakati, shakashaka tu, akija au unazini, sijui na mwanamume uko hivi, wala kumfanyia khiana kwa kutafuta kasoro zake. Kwamba wako baadhi ya wanaume anampigia simu mke wake, anabadilisha sauti, anampima yuko hivi na vile. Haya, na wewe akikupima je? Yule yule mke wako akikubadilishia sauti ya puani, utanasa kwenye mtego huo. Kwa hiyo si vizuri kufanya hivyo, kwamba mwanamme kumtafutia makosa ya kimaksudi mke wake, akampigia simu akabadilisha sauti kumwangalia yukoje. Kama vile ambavyo na mwanamke siyo halali kumpigia simu mumewe kwa namba ngeni ili kumwangalia yukoje. Kikawaida ya nafsi za binadamu, anaweza kujibu maneno mawili matatu ya kimaskhara, haya yatakuwa yamekufikisha nafasi gani? Pengine na yeye mke wako ulipombadilishia sauti kwa namba nyingine, alikuwa na yeye anamfanyia maskhara tu, sio kweli, wewe utaona ni kweli. Na wewe mwanamke ukimjaribu mumeo kwa namba nyingine mpaka ukamwona ala, mume wangu simwamini, pengine na yeye anafanya maskhara tu, hata tabia hizo hana. Kwa hiyo usitilie mashaka, yani usitilie wasiwasi jambo ambalo halipo. Kibinadamu hali hizo zipo kwa upande wa mwanamume na mwanamke, lakini usitafuti yaliyolala kwa makusudi. Kinyume cha hivyo hutoweza kuishi na mwanamke huyo wala mwanamume huyo. Kwa hiyo pasipo shaka yoyote kwa mmoja katika wanandoa, ni vibaya kwa mume vile vile kumdhania vibaya mke wake na kumfanyia mambo ya khiana khiana kama hiyo, pengine kumpigia simu ima kumtumia message ili amjue ukoje. Hata wewe ukitumiwa message na sauti ambayo hukuitarajia, au mwanamume au message ambayo ima sauti ambayo hukuitarajia, unaweza ukayumba kidogo. Kwa hiyo usilifanye kwa mke wako hilo. Fahadha ma naha anhu, haya ni katika yale ambayo Mtume kayakataza, biqaulihi, kwa tamko lake, inna minal ghirati ghiratan, hakika katika wivu kuna wivu, yubghiluha Allahu, Mungu anauchukia. Inna minal ghirati, hakika katika wivu, ghiratan, kuna wivu, yubghiluha Allahu, anauchukia Mwenyezi Mungu. Wa hiya ghiratu rajuli, na huo ni wivu wa mume, ala ahlihi, juu ya mke wake, min ghairi riba, pasina kuwepo na shaka yoyote, kwamba Mungu pia huwa anachukia mwanamme kumdhania vibaya mke wake pasina kuwepo shaka yoyote. Kwa hiyo wanaume hilo tulijue pia kwamba katika haki yetu kwa wake zetu tusiwadhanie vibaya wakati ambapo hapana wasiwasi wowote. Rawahu Abu Daudu, amepokea hadithi hiyo Abu Daudu. Kadhalika juu ya hali hiyo ya mwanamme ni wajibu asimdhanie mke wake dhana mbaya na kumfanyia mambo yatakayomfanya atelee yule mwanamke. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema naha Rasulullah, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, an yatruka ar-rajulu ahlahu laila, mwanamme kwenda kumgongea mke wake usiku kwa sababu yeye kafika, lakini lengo yatakhawanuhum, wale watu wa nyumbani anawatafutia nafasi tu ya kufeli kwa kuwafanyia khiana.
Kwamba wako baadhi ya wanaume wanajaribu kuwajaribu wake zao kwenda kuwagongea wakati wa usiku pasina kuwapelekea taarifa mapema kwamba wao wanakuja, au yaltamisu atharatihim, au yule mume akawa anatafuta mtelezo wa mke wake. Hili ni baya. Usimjaribu mkeo kwa lengo la kuwa afeli wakati ambapo hapana shaka. Hata wewe mume una uwezo wa kufeli juu ya hilo. Akiukabili mwanamke ambaye kwa alivyo na mvuto wake na meseji alizotuma, unaweza ukamili kwenye hilo na ukafeli, na mke wako hivyo hivyo ukimjaribu ana uwezo wa kufeli. Sasa vitu kama hivi itakuwa havipelekei kuaminiana kwenye ndoa, na hizo ndoa zitapata matatizo. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah anasema kwamba naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan yatakhawanuhum au yaltamisu atharatihim. Ni yule mwanamme ambaye alikuwa ni msafiri, kafika wakati wa usiku na akenda akamgongea mke wake, bali Mtume kaelekeza alale msikitini, la kwa wakati wa leo uko wazi, kisha mtambulisha mapema, atakuja, hamna tatizo, akifika atamgongea. Lakini bila ya taarifa na yeye alikuwa hayupo kwa muda, basi akifika hatakiwi kwenda nyumbani, bali alale msikitini au aendee kukiwa kweupe au jioni, wala asifanye majaribio yoyote ya kumtafutia nafasi mke wake ya kumlaumu au kumdhania dhana mbaya kwamba yeye ni mzinifu. Watukufu wa Islam, hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim. Vile vile ndugu zanguni, tukiwa tunaendelea kwenye haki za wanandoa wawili na tukiwa tunamalizia kwenye haki za mume kumfanyia mke wake, ima haki za mke kufanyiwa na mumewe, tunaiona hapa haki ya 16, assalamu alaiha, ni yule mwanamme kumtolea salamu mke wake. Miongoni mwa haki za mume kumfanyia mke wake, assalamu alaiha, ni kumtolea salamu yeye inda dukhuli wal khuruji, wakati wa kuingia kule nyumbani, lakini na kutoka pia. Na tunasema famina almuasharati bil maarufi, na miongoni mwa kuishi na mke kwa wema, an yusallima arrajulu ala zawjatihi, ni yule mume kumtolea salamu mke wake, idha dakhala albaita, kila pale atakapokuwa ameingia nyumbani, au kharaja anha, au ametoka kwenye ile nyumba. Fa inna dhalika min asbabi nashri almahabba, kwa sababu mume kufanya hivyo akiingia nyumbani anatoa salamu na akiingia nyumbani anatoa salamu, basi ni miongoni mwa sababu za kutawanya mapenzi ya nje, walmawadda, na mapenzi ya ndani kabisa, baina zaujaini, kati ya wake wawili. Wa min asbabi jalbi albaraka, na ni miongoni pia na ni miongoni mwa sababu za kuvuta baraka, pia ni miongoni mwa sababu za kuvuta baraka, ima kuleta baraka ndani ya nyumba. Sasa mara nyingine mwanamume anaweza akasema kwamba mke wangu hanipendi, kumbe anaingia nyumbani vibaya. Ukiingia nyumbani mtolee salamu mke wako, watolee salamu waliokuwemo, lakini na unapotoka si vibaya kumtolea salamu mke wako, kwa sababu salamu inaleta mahaba na mawadda kati ya mume na mke, na kama tulivyoona ni miongoni mwa sababu za kuleta baraka nyumbani. Na afahamu mtu kwamba kwenye mlango wake huwa anakaa sheitani anaitwa Zalitun. Sheitani huyu hukaa kwenye mlango wa nyumba. Iwapo mume ataingia nyumbani hajatoa salamu, basi huyo anapata nafasi ya kwenda kuwagombanisha mke na mume mpaka watapigana ima kudaiana talaka. Kadhalika na mke kaingia nyumbani hajatoa salamu, basi anaingia na sheitani huyu na atawashawishi mpaka watagombana na pengine kudaiana talaka kama sikuachana kabisa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, miongoni mwa haki ya mume kumfanyia mke wake anapoingia nyumbani, basi amtolee salamu, lakini si vibaya kutoa salamu na pale anapoinuka kwa kutoka, lakini hasa hasa wakati anapoingia. Lakini pia ile salamu ya pili ina haki zaidi kuliko ya kwanza, ndiyo tukasema kwamba si vibaya na anapotoka kumtolea salamu tena mke wake. Na yote hayo ni mafunzo mema ya dini yetu ya Kiislamu kupitia mlezi wa umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad akhraja al-Imamu Muslim, hakika ametoa hadithi Imamu Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama kala, kasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mamlaka yake, ana ameimiliki vyovyote avitakavyo watafanya. Amesema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, nyinyi watu nyi mfahamu ya kwamba hamtoingia peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli. Wala tu'minu, wala hamtokuwa na imani ya kikweli kweli, hatta tahabu, mpaka mupendane. Hatta tahabu, mpaka mupendane. Sasa Mtume akasema, awala adullukum, je, niwafahamisheni nyinyi, ala shay'in, juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahababtum, pindi mtakifanya kitu hicho mtapendana. Afshu salama bainakum, toleeni salamu kwa wingi, toleaneni salamu kwa wingi mara kwa mara kati yenu. Kwa hiyo hapa tunapata dalili, licha ya huyo mume kumtolea salamu mke wake, bali hata mtu mmoja mmoja wa kawaida, basi salamu inaleta mapenzi. Unaonaje yule ambaye mna sehemu ya upendo kabisa, ni mkeo ni mumeo, kwamba kutoleana salamu nyumbani. Kwa hiyo huu mtindo uliozoeleka kwa wanaume wengi na baadhi ya wanawake wengi kuingia nyumbani kimya kimya na kuingia nyumbani kwa maneno mengine ni mbaya. Bali ukiingia nyumbani mtolee salamu mke wako vizuri au watoto wako vizuri, na kama hamna mtu yoyote basi sema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Lakini hutakiwi kuingia nyumbani bila ya kutoa salamu. Ingia nyumbani kwa kutanguliza mguu wa kulia ni vizuri zaidi. Omba dua kwa kusema bismillah, Allahumma bi ismika walajna wa bi ismika kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mtolee salamu mke wako, mtolee salamu mumeo. Tena ndiyo uliza vipi mambo ya tayari huko, tena ndo unahimiza himiza au unashughulikia mengine tena. Lakini usiingie nyumbani kama mwizi. Wanaume wengi ndivyo walivyozoea, anaingia nyumbani mwake kama mwizi, hana salamu isipokuwa lawama na madai mengine. Ni mwanamke na yeye anaingia nyumbani hajui kutoa salamu kwa mumewe, kama mwizi tu hivi. Na hiyo salamu, watukufu wa Islam, inatakikana itolewe vizuri kwa lengo la kuwa upate thawabu. Useme assalamu alaikum ili upate thawabu 10, au useme assalamu alaikum wa rahmatullahi ili upate thawabu 20, au useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ili upate thawabu 30. Sasa unaonaje wewe nyumbani kwako unaingia kutwa pengine mara 10, kwa wengine hata 20, unapata thawabu kiasi gani kupitia salamu? Na salamu hiyo unamtolea mke wako, salamu hiyo unamtolea mume wako. Kwa nini huchangamkii kheri hii, ama salamu ambayo ina baraka, yani maamkizi ambayo yana baraka, halafu pia yanasababisha upendo kwa wale wanaotoleana salamu? Na unaonaje upendo huo ukawa kwa mpenzi wako, mke wako, ima mume wako? Watukufu Islamu. Kadhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba thalathatun, kuna watu aina tatu, kulluhum dhaminun ala Allah, kila mmoja ana dhamana maalumu kwa Mungu. Thalathatun, watu aina tatu, kulluhum, wote hao, yani kila mmoja katika hao, dhaminun ala Allahi, Ana dhamana maalumu kwa Mungu. In asha, kama ataishi, ruzika, ataruzukiwa. Wakufia, na atatoshelezwa mambo yake yote na Mungu. Wa immata, na kama atakufa katika watu watatu hawa, adkhalahu Allahu aljanna, Mungu atamuingiza peponi. Mmoja mmoja katika watu watatu hawa ambao wana dhamana kwa Mungu, wakiishi Mungu atawapa riziki na atawahifadhi kutokana na majanga mbalimbali, na kama watakufa Mungu atawaingiza peponi. Mmoja mmoja katika hawa ndugu zanguni, man dakhala baitahu, ni yule mtu atakayeingia ndani ya nyumba yake, fasallama, na akatoa salamu. Man dakhala baitahu, ni yule atakayeingia nyumbani mwake, fasallama, na akasalimia, fahuwa dhaminun ala Allahi, huyo yuko kwenye dhamana ya Mungu. Kama ataishi Mungu anamruzuki na atamlinda na shari mbalimbali, na kama atakufa basi Mungu atamtia peponi. Hiyo hadithi rawahu Ibnu Hibban, wala sio hadithi dhaifu hiyo, kwamba mtu akapata kisingizio hadithi yenyewe dhaifu. Na hata kama dhaifu hayaisema babu yako wala bibi yako kwamba labda uidharau. Watukufu Islam. Warawa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas amuiradhi Mwenyezi Mungu, kala, akasema kwamba kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, ya bunayya, ewe kitoto changu we. Anas anaambiwa na Mtume, ya bunayya, ewe kitoto changu. Anas alikuwa ni mtumishi wa Mtume tokea mdogo sana. Sasa Mtume anamwambia, ya bunayya, ewe kitoto changu we, idha dakhalta ala ahlika, utakapoingia huko kwenu, huko kwa wazazi wako ima mke wako, fasallim, toa salamu. Utakapoingia kwa ahali zako salimia, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, au kama hapo ndiyo parefu sema assalamu alaikum, au sema assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hivi ndivyo Mtume alivyowafundisha watu tokea wadogo waseme hivi, ili wasije wakaona uzito na kinyaa kutoa salamu nyumbani wakiwa wakubwa. Na anamwambia yakun salamu kabarakatan, hiyo salamu yako itakuwa ni baraka alaika, juu yako mwenyewe kwanza, wa ala ahli baitika, na juu ya ahli, yani watu walio kwenye nyumba yako. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kulingana na muda wetu na ile haki iliyotukabili mbele, basi tutaweka hapa kwa sababu muda wetu utakuwa umejifinya sana. Lakini ala kulli hali tuyafanyieni kazi hayo, ambapo leo tulikuwa tuko kwenye darasa namba 16 kwenye somo letu la fiqhi, tukiwa kwenye babu nikahi na tukiwa kwenye maudhui ya haki za wanandoa wawili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayatie akilini vizuri haya na atuwezeshe kuyafanyia kazi kivitendo, ili kila mwenye haki apewe haki yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.